Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuhitimisha hoja. Na awali ya yote ni kushukuru wewe mwenyewe na kukupongeza kwa kuendesha vizuri sana mjadala huu, na niwapongeze waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao ambayo ilianzishwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti pamoja na wajumbe wa bajeti ambao walishiriki katika kutoa mchango wao, kutoa maoni yao ambayo yameboresha zaidi mjadala huu. Na nimpongeze naibu waziri wangu Mheshimiwa Chande, naibu waziri wa fedha, ambaye anafanya kazi nzuri sana na amefanya majukumu yangu yawe mepesi. Na niwapongeze wataalamu wetu wa Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zake zote ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye naye amechangia katika hoja hii. Mheshimiwa Spika, na mimi Mwenyezi Mungu anisaidie nijibu kwa upole kama ambavyo mwenzangu alisema na kwa utaratibu. Mheshimiwa Spika, hoja zote ambazo zimetolewa ambazo zinalenga kutoa ushauri, Mheshimiwa Spika, tumeupokea. Tumeupokea na tutafanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo ambayo yamechangiwa yatapata fursa wakati tutakaposoma bajeti kuu ya serikali tarehe 13, na mengine yatajitokeza wakati tutakapokuwa tunawasilisha mswada wa sheria ya fedha, yani finance bill ya mwaka huu, yale yote ambayo yanahusiana na masuala ya hatua za kikodi. Mheshimiwa Spika, mimi nifanye ufafanuzi tu katika baadhi ya masuala, nikianza na yale ambayo yanaweza kuleta taharuki. Moja ni hili ambalo Mheshimiwa Mpina aliliongelea kwamba nchi yetu imewekwa kwenye uangalizi na akauliza kwamba tumefikaje hapo. Mheshimiwa Spika, mimi tofauti yangu na Mpina huwa sio uzito wa hoja. Tofauti yangu huwa ni pale ambapo anaileta hoja kama vile serikali nzima imelala, lakini anaileta katika kipindi ambacho serikali ilishafanyia kazi. Kwamba tumfanyeje waziri huyu? Mheshimiwa Spika, mimi nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha, ziara yangu ya kwanza niliyofanya kwenye hii financial unit ya taasisi yetu inayosimamia masuala haya, jambo nililopewa mahususi ilikuwa ni kwamba nchi yetu imeingia kwenye uangalizi. Hapo ni mwaka 2021. Na nilichofanya niliandika taarifa hiyo kwa mkuu wa nchi na akaelekeza kwamba jambo la aina hiyo tulichukulia hatua haraka sana, ni vitu gani vinavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, kiongozi wetu wa shughuli za serikali ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha mawaziri wote ambao wanaguswa na jambo hili, na tukawa na bango kitita, waziri kwa waziri, maeneo ambayo yameguswa na yanaleta uhatarishi huu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2022 Machi tulileta mabadiliko ya sheria ambayo ndo hasa mambo ambayo tulikuwa tunatakiwa tufanye kama nchi hapa bungeni, na marekebisho hayo yalishafanyika na kanuni zake zilisharekebishwa tangu mwaka 2022, na baadhi ya maeneo ambayo yalitakiwa yafanyiwe kazi yalikuwa 25. Sasa hivi tulishavuka nusu ya yale yaliyotakiwa kufanyiwa kazi, yakiwemo na marekebisho ya sheria kwa pande zote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Kote sheria zilisharekebishwa na kanuni zake zilishatungwa na zilishaanza kutumika. Kwa maana hiyo, sasa hivi kikao kilichofanyika cha mwisho cha uangalizi, tuko kwenye hatua ya kutoka. Hicho ndicho ninachosema kwamba mwenzetu ananileta kwa utisho katika kipindi ambacho serikali miaka 2 ambayo ilishapita imeshafanyia kazi na actually tuko kwenye kutoka kwenye huo uangalizi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, niliona niliseme hili ili lisije likaleta taharuki, ili hali serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo huwa inatoa masuluhisho ya matatizo ilishatoa suluhisho hilo na tunaenda kwenye uelekeo ambao ni mzuri. Sasa yale ambayo alikuwa anayasemea kwamba tumfanye nini waziri huyu, nadhani atakuwa ameshaona kwamba kazi hiyo tulishaifanyia kazi, na kimsingi kwa kuwa yeye ni mbunge Anaongea tumfanye nini waziri huyu katika kipindi ambacho fedha za miradi ya maendeleo zimekwenda kwenye majimbo kuliko kipindi chochote tangu hata yeye apate ubunge huko. Kwa anachotakiwa kufanywa waziri huyu ni kupongezwa tu kwamba amemsaidia vyema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majukumu aliyopewa. Mheshimiwa Spika, kuhusu masuala ya fedha hizi zilizoko kwenye bodi ya rufani za kodi pamoja na baraza la rufani za kodi TRAT na TRAB, imekuwa takriban wiki mbili zilizopita, mwezi uliopita nimekuwa na kikao na kabla ya hapo tumekuwa na engagement ndani ya wizara. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwepo na mabishano hayo, lakini Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema mwanzo, serikali imechukua hatua. Moja ya hatua ambayo ni kubwa sana serikali imechukua ni kuanzisha ofisi ya msuluhishi wa kikodi. Hii ni jambo ambalo lilikuwa linatolewa ushauri na wabunge miaka na miaka, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alipoapa tu, hili lilikuwa jambo la kwanza alilosema ofisi hii ianzishwe, na sasa imeshaanza. Lakini pia tumeteua wale wataalamu ambao wajumbe ambao walikuwa wanapungua katika mikoa hii kama naibu wangu wa waziri wa fedha alivyosema, na barua walishapokea, na sasa hivi upungufu uko katika maeneo mawili tu ambayo tunakamilisha taratibu za kiuteuzi. Mheshimiwa Spika, hili jambo nimelifuatilia kwa ukaribu sana. Takriban trilioni 3.2 ni mashauri ambayo yalishaamuliwa na Mheshimiwa, lakini kwamba taasisi inaidai serikali, taasisi kampuni inaidai serikali, kwa hiyo yenyewe inatakiwa iwe refunded. Inabishaniwa kwamba hiyo refund sio halali. Uamuzi ukifanyika kwamba serikali imeshinda, hauna unachokikusanya sana sana ni kwamba haumlipi yule ambaye alikuwa anawadai mpe refund. Kwa hiyo kuna wakati hesabu zinakuwa kubwa kuliko actual amount ambayo unaweza ukaikusanya. Hata juzi nilipokutana na taasisi hizi mbili pamoja na TRA nilielekeza wafanyie reconciliation ya hizo numbers na tutatoa kwenye kamati yetu ya bunge ili hizi figures ziweze kueleweka, kwa sababu mashauri yaliyoko TRAB ni takriban trilioni 6.5 na trilioni 3.2 ni yale ambayo yalishaamuliwa, mengine yamekatiwa rufaa ambako kuna rufaa za takriban trilioni 2.6, na kwenye hizo nilivyoongea na wenzetu wa mamlaka ya mapato walisema takriban trilioni 7 zilishakusanywa na mengine kama nilivyosema ni masuala ya refund. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hii ni hoja ya msingi tumeshapokea, na kwa sababu iko kwenye taasisi za serikali na inafanyiwa kazi, tumewaambia wafanye uanishaji wa hizo takwimu na watakapokuwa wamekamilisha, Mheshimiwa Spika, sisi tutashare na kamati yetu ya bajeti na itaingia kwenye kumbukumbu rasmi kwa kutumia utaratibu wetu wa kamati ya bunge inapotoa taarifa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja ambayo ilitolewa zilizotolewa na kamati. Tumepokea hoja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Martha Gwau ambayo inahusisha Wizara ya Fedha kuimarisha mifumo hususan katika usimamizi ya mikopo. Tumepokea. Hili ni moja ambalo tutalitolea pia tamko tutakapokuja kwenye hotuba kubwa ya serikali. Ni hoja ya msingi, na kwa kweli kwenye jambo hili si tu wananchi wetu wa kada za vijijini ama wananchi wa kawaida, jambo hili linawakumba hata watumishi wa serikali, linawakumba hata watumishi walioko kwenye taasisi za kifedha zenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa na tunaamini tutalifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha tunaondoa hayo mapungufu. Mheshimiwa Jonas Mbunda, tumepokea hoja yako ya mifumo ya kikodi. Mheshimiwa, tumepokea masuala aliyoyasema Mheshimiwa Charles Kimei, tumepokea na tutafanyia kazi. Masuala aliyosema Mheshimiwa Ali King tumepokea ya kulipwa viwango vidogo wastaafu na hoja hii ni kubwa, itafanyiwa kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Josephat Kandege ameongelea serikali kuchangamkia fursa za kukuza uchumi. Tumepokea jambo hilo na potential ambazo amesema zipo ndani ya BOT kununua dhahabu. Kuna hatua ya kikodi ambayo tunaendelea kushauriana tutakapokuja kwenye hatua za kikodi, na lenyewe ni moja ya jambo ambalo litajitokeza. Mheshimiwa Lea Komanya ameongelea ofisi ya CAG, na Mheshimiwa Lea Komanya kupitia mchango wako nitoe tu taarifa kwamba tangu serikali ya awamu ya sita imeingia, Bajeti ya CAG imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka na inaongezeka kwa ongezeko kubwa tu, na ndio maana kwa sasa imetoka ile iliyokuwa takriban 97 sasa ni 100 na pale ambapo mwaka juzi ilikuwa kwenye 80 na sasa tumeipandisha na tutaendelea kuipandisha kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini kwenye masuala ya utawala bora na masuala ya usimamiaji wa fedha za walipa kodi. Mheshimiwa Spika, aliongelea Halima Mdee jambo la uteuzi. Mheshimiwa Naibu Waziri ameshalijibu, nishafanya uteuzi. Ameongelea George Mwenisongole habari ya TRA kuhusu masuala ya EFD. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutalileta tutakapokuwa tutashauriana masuala ya finance bill na wenzetu wa kamati ya budget, tutakubaliana yale masuala ambayo tunahitaji yafanyiwe marekebisho ya kwenye sheria inayofuata, tutafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, kwenye hili niweke tu kumbukumbu sawa na niwaombe waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, hapa nchini tunapokuwa tunajadiliana masuala ya kodi, mimi nawashaurini sana tuache kujadili watu, tujadilini kazi wanazofanya, kwa sababu kodi zinatozwa kwenye shughuli inayofanywa, kwenye faida inayopatikana kwenye shughuli inayofanywa. Mheshimiwa Spika, haya masuala ya kwamba huyu ni maskini ni mambo very subjective, ni mambo ambayo ni magumu sana kusema huyu ndio aliye maskini hasa. Ni mambo magumu sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa George alikuwa anasema kuna siku serikali itatoza hata wafugaji. Mheshimiwa, hatujaomba bunge lifanye hivyo, ila mimi ukiniuliza maoni yangu, hata hao wanatakiwa watozwe. Na sababu ninayo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Leo hii kuna baadhi ya wafugaji, na mimi nimetokea jamii ya kifugaji, kuna baadhi ya wafugaji ambao ana ng'ombe 1000, ana ng'ombe 2000, ana ng'ombe 3000, ana ng'ombe 5000, ana ng'ombe 10,000. Mheshimiwa Spika, mimi kwa utashi wangu ukiniambia kwamba nikachukue kodi ya mwalimu wa shule ya msingi ili nikajenge josho la mtu mwenye ng'ombe 10,000 kwa sababu eti mfugaji ni maskini, tutabishana mpaka asubuhi, sikubaliani nayo. Huo ni mfumo, utaratibu huo ni mfumo unaosababisha mzigo wa kodi ubebwe na wachache kwa kigezo ambacho si halali. Tunataka bwawa la mifugo ya mtu mwenye ng'ombe 10,000 lichimbwe kwa kodi ya nesi. Kuna mfanyakazi analipwa 300,000, 300,000 kwa mwaka ni 3,600,000, anatozwa kodi. Halafu tunataka mtu ambaye akiuza mauzo yake akapata milioni 50 tumwache kwa sababu yeye ni mkulima, tumwache kwa sababu yeye ni mfugaji. Hii si haki. Mheshimiwa Spika, hatutaki kuweka mzigo kwa watu ambao wanafanya shughuli za kimaendeleo utakaowafanya wawe maskini, lakini pia mzigo huo usielemewe na mtu mmoja. Sasa leo hii kwa mfano, zamani serikali ilikuwa haitoi ruzuku kwa wakulima, ilikuwa haitoi ruzuku, ilikuwa haitoi ruzuku kwa mbolea, ilikuwa haitoi ruzuku kwenye mbegu, ilikuwa haitoi fedha kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Leo hii tunajenga miradi ya umwagiliaji kwa kodi ambayo tumemtoza mwalimu wa shule ya msingi. Tunajenga miradi ya mbegu kwa ajili ya wakulima kwa kodi ambayo tumemtoza nesi anayepokea 300,000. Leo hii Mheshimiwa Spika, tunatoa ruzuku ya mbolea kwa zaidi ya bilioni 150 inaenda kwa mkulima. Fedha hiyo tumekusanya kwa mfanyakazi hata mwenye kima cha chini ambaye analipwa 300,000. Leo hii Mheshimiwa Spika, unaniambiaje kwamba mtu anayeuza mazao akapata milioni 100 kwa sababu tu yametokana na sekta inaitwa kilimo kwamba asitozwe, na kwamba tunaenda kusema huyo ni maskini, kwamba anayepata milioni 100 kwa mwaka ni maskini kuliko anayepata milioni 3,600,000? Hizi hesabu za wapi? Mimi kalkuleta zote ninazotumia zinakataa kuniambia kwamba anayepokea milioni 3,600,000 ni maskini, kwamba ni tajiri, kwamba anayepokea milioni 3,600,000 ni tajiri kuliko anayepokea milioni 200. Hii lazima tuiangalie upya kwa vigezo vyote. Hii lazima tuiangalie upya. Mimi nitasema ukweli daima, hata nisiwe maarufu, nitasema ukweli daima. Wakibaki wananiunga mkono mke wangu, wapiga kura wa Iramba na mashabiki wa Yanga inatosha. Lazima niseme ukweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima niseme ukweli Mheshimiwa Spika. Jambo la msingi sana ambalo bunge lako tukufu linatakiwa lijikite Ni kila Mtanzania alipe kodi stahiki. Mtu asibebeshwe mzigo asiyouweza. Kila Mtanzania alipe kodi stahiki, kwa sababu ni wajibu wa kila Mtanzania kuijenga nchi hii. Tutavutana mno kama kila mtu atakuwa anatetea kundi lake kwamba mimi hili ndio kundi langu, alafu nasema hili liondolewe kwenye kodi. Leo hii angalieni nyewe wenyewe. Leo hii kwenye nchi ambayo ina zaidi ya miaka 60 tulikuwa tunakuwa na wanafunzi amepasi masomo yote anakosa mkopo. Sio msaada, anakosa mkopo wa kwenda kupata masomo yake. Ndoto yake inaishia vile kwa sababu tu hajapata mkopo. Dr. Samia amesema watoto wote wa Kitanzania waende wapate masomo yao. Tunawapelekaje? Yule ambaye ameshapata kafursa angalau kadogo, tushikane shikane watoto wasome. Leo hii Mheshimiwa Spika, barabara zimevurugika nchi nzima kwa sababu ya mvua. Tunahitaji tuzirejeshe barabara hizi ili wale wale wanaolima wapitishe mazao yao. Sasa niambieni, tutazirejesha barabara zilizoharibika kwa kutumia fedha ya nani? Yaani fedha ya kurejesha barabara zote zilizoharibika ili mazao ya mkulima yapite kwenye hizo barabara, tutatoa wapi? Tutazitoa wapi fedha za aina hiyo? Ni lazima kila ambaye ana auheni kakuchangia maendeleo ya nchi hii ni lazima achangie, tena achangie bila kubishana, tuchangie bila kuvutana. Mheshimiwa Spika, hata hii lugha ambayo inatolewa kodi za TRA, TRA wale wamepewa dhamana tu. Hizi fedha wanazokusanya haziendi kwenye familia zao, wanakusanya zinakwenda Benki Kuu, zikitoka huko ndio hizo hizo zinakwenda kwenye barabara, ndio hizo hizo zinakwenda kwenye miradi ya maji. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati mwingine basi tu kwa sababu ukiwa benchi la mbele hapa inabidi uwe msikilizaji zaidi na kupokea zaidi, huwa tunapokea hivyo hivyo, lakini kukweli kukuta mtu anasema usikusanye hapa, usikusanye hapa, alafu mwishoni anasema jimboni kwangu fedha hazijafika. It's a primary contradiction ambayo kwa kweli tunatakiwa tutoke huko. Wenzetu ambao tunawaita wameendelea, wamehama kuhusu haya mambo ya kujadiliana jadiliana. Na Mheshimiwa Spika, mimi nitaomba bunge lako tukufu uliwekee siku nyingi sana kujadiliana kuhusu sheria, ili tutakapokuwa tumepitisha sheria tusijadiliane kuhusu utekelezaji wake. Mimi sitabishana kama mtasema kuanzia leo hii kodi ilipwe na wafanyakazi peke yake. Mimi nitaenda kukusanya hao hao, Mheshimiwa Spika. Kama mtasema kodi ilipwe na mtu anayepata kipato cha bilioni 1 kwenda juu, mimi na watu wangu wa TRA tutaenda kukusanya hiyo hiyo. Lakini kama tumetunga sheria kwamba yeyote anayestahili kulipa kodi, na mimi nikiwa waziri wa fedha, yule ambaye anatajwa kulipa kodi na sheria nitasimamia atalipa hiyo kodi, ili tuweze kuwasaidia wale ambao wanatakiwa kupata huduma. Mheshimiwa Spika, la mwisho, waheshimiwa wabunge, nchi hii ni yetu sote. Kwenye nchi hii hamna pande mbili, nchi hii yote sisi ni Watanzania. Tunachotakiwa tuwe na moyo wa uungwana, tuwe na moyo wa uungwana, kwa sababu moyo wa uungwana unaongeza ujasiri, moyo wa uungwana unatia nguvu. Lakini waheshimiwa wabunge, ninyi wenyewe ni mashahidi, na hii nitaisema tena kwa mtiririko mzuri. Katika kipindi hiki ambacho dunia nzima inapitia, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatosha kwa rais wetu kuachana na baadhi ya miradi, na hata tusibishane kuhusu haya mambo ya fedha hapa haijafika, hapa haijafika. Lakini pamoja na msukosuko yote ya kiuchumi duniani, Mheshimiwa Spika, hakuna mradi ambao umesimama, yote tunaendelea kutengeneza. Bwawa limekamilika, mnakumbuka kila wakati umeme ulikuwa unakatika, bwawa limekamilika, mmeona hiyo relief ambayo tumeipata, masuala ya kukatika katika umeme na kazi inaendelea zaidi. Mmeona majaribio ya reli yameshaanza, na baada ya miaka mingine miwili itatoka hapa Dodoma, labda itakuwa imeshafika Tabora, itatoka Tabora itakuwa imeshafika Mwanza na Kigoma. Mheshimiwa Spika, haya mambo ya aina hii yanapofanyika, tulitakiwa tutumie nguvu pia kumtia moyo rais wetu kwamba Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa katikati ya kipindi kigumu duniani. Ndio sasa kuna wakati tunaongelea jambo la dola kama vile dola imekosekana Tanzania peke yake. Dola sio fedha ya Tanzania. Dola ni fedha ya kigeni, ni fedha ya nchi nyingine, Mheshimiwa Spika.
Tunaipataje dola? Tunaipata dola kwa kuuza bidhaa nje, tunaipata dola kwa kupata msaada, tunapata dola kwa kufanya mkopo. Mheshimiwa Spika, angalia vitu tunavyouza nje, halafu uangalie kama taifa miradi tunayoitekeleza hapa nchini. Utapataje hiyo balance? Hii ni hesabu ya kila mtu. Tuangalieni miradi tunayotekeleza kama taifa. Hakuna nchi hapa kwenye SADC inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Wala hakuna nchi Afrika Mashariki, wala hakuna nchi Afrika Mashariki inatekeleza miradi mikubwa kama Tanzania. Sasa niambieni, tumeuza mazao kwenye dhahabu, tukauza kwenye kilimo, tukauza na baadhi ya wafanyabiashara moja moja, and then hizo ndo zilizoleta inflow ya dola. And then angalieni materials zinazoingizwa kwa ajili ya kujenga reli, kujenga Busisi, kujenga vituo vya afya kila kata. Angalieni hivyo vile vitu ambavyo vinatumika kwenye miradi vilivyotoka nje vyote havijanunuliwa kwa shilingi. Mheshimiwa Spika, lazima pawe na imbalance kwenye hiyo. Tunafanyaje? Tumepitisha mkakati kama nilivyowaambia, linapotokea tatizo serikali ya Samia Suluhu Hassan inatafuta suluhisho. Tumepitisha mkakati kwenye baraza la mawaziri na tunaenda kuanza kuutekeleza tarehe 1, ambao unaleta suluhisho la kudumu in long run kuhusiana na haya masuala ya dola. Dola sio fedha yetu. Lakini na lingine, tumepitisha sheria ya kuweza kuwapa miradi wakandarasi wazawa, na hii nitatoa rai, nitaweka msisitizo kwenye hotuba kuu. Sasa wakati mwingine miradi mingi tunawapa wageni, alafu hata kama tulikopa fedha wale wanapeleka kule, wanawalipa wakandarasi wazawa kwa fedha ya shilingi, alafu baadaye tunasema dola imepotea. Sasa kama ilitoka nje na ikaenda nje, unatarajiaje iwepo? Lakini si hiyo tu, kila kitu tunataka pia kufanya manunuzi kwa dola.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3 malizia.
Mambo mengi tunataka tufanye manunuzi hayo kwa dola. Tunatengeneza pressure ya dola kuwa kubwa kuliko ya shilingi. Haya Mheshimiwa Spika, nitayatolea mwongozo pale nitakaposoma bajeti kuu ya serikali. Otherwise, Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja vizuri kwa waheshimiwa wabunge, tutazifanyia kazi zile ambazo ni ushauri, lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, tupitisheni bajeti hii, na tutakapokuja kwenye bajeti kuu ya serikali tutapata fursa ya siku nyingi kupokea ushauri, lakini pia tutapata fursa nzuri ya kupokea maoni yenu na maelekezo yenu, na tutapata fursa ya kujadili yale ambayo ni ya kisheria. Hii leo hii ni bajeti ya ndani ya wizara ambayo inahusisha mafungu yaliyoko ndani ya Wizara ya Fedha. Na Mheshimiwa Spika, nikiwa namalizia huku nikimtakia heri ya kuzaliwa mke wangu ambaye amezaliwa tarehe kama leo, nipitishieni tu hii bajeti ipite ili msiharibu sherehe yangu ambayo ipo, na nilikuwa nadhani baada ya kazi kubwa ya mwaka mzima leo hii ndo napata shamra shamra. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa bunge lako tukufu liridhie kuidhinisha matumizi ya jumla ya shilingi trilioni 18.17 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mafungu 8 ya kibajeti ya Wizara ya Fedha pamoja na fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge.